Lakini kilichoniingia sana ni masuala ya fidia. Fidia huwa ni kitu ambacho jamii haijui. Mimi mwenyewe nimekuja sijui masuala ya fidia. Lakini jana nilielezwa kwa upana mkubwa kabisa kwamba fidia ni haki ya mwananchi. Na nielewa kwamba kuna fidia ya haki, kwamba ni lazima upewe fidia. Kama eneo lako limechukuliwa labda kwa barabara au labda kwa sababu serikali imechukua inataka kufanya kitu, lazima upewe ile haki yako ya fidia. Lakini ya pili ni kwamba upewe fidia ambayo imekamilika. Sio kwamba leo kwa sababu eti ardhi iliyochukuliwa ya kwako ni milioni 10, unaambiwa ngoja kwanza uchukue hiyo milioni 2. Hapana, unataka upewe full, kwamba compensation yako yote upewe full. Lakini ya pili ni kwamba inatakiwa pia upewe kulingana na hali ya soko lililoko kwa kipindi hicho, kwamba kama basi ardhi yako ina thamani ya milioni 100, basi upewe kulingana na hali ya soko. Ni kitu ambacho nimefurahi sana, lakini basi jamii tunazozihudumia hazijui hizi.
Jana nilijifunza mambo mengi. Nilijifunza, sio kujifunza tu, lakini pia niliweza kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na tulivyokuwa tukienda. Ni kama jana tulikuwa tunajifunza kuhusu bomba la mafuta zaidi, na namshukuru mwenzetu alitoa taarifa ndefu kuhusiana na jinsi utekelezaji wa ulipaji wa fidia ulivyokuwa umeenda, lakini mimi pia nikatoa maoni kwamba swala kulikuwa na upungufu kidogo kwamba kweli ulifuata utaratibu, lakini uhakiki kwamba ile fidia zilikuwa zikitolewa, je, zinalingana? Ni fidia stahili? Je, kulifanyika ufuatiliaji wa kuwapata wataalamu au wale wataalamu kuwaelezea wananchi kama mrejesho kwamba kile kilichokuwa kinatolewa basi kilikuwa ndio stahili.
Cha kwanza ambacho nilikuwa sijui kwamba ardhi mwananchi anakuwa nayo, lakini kilichopo ndani ya ardhi ni mali ya serikali. Kwamba ndo maana hata vitu vingine vinatokea migogoro mingi, lakini ni kuto kujua. Kitu kingine pia cha msingi ni watu kufuata hatua. Ili mtu apate haki yake anatakiwa kupita sehemu gani. Kutokujua haki na taratibu zinawakosesha watu wengi sana haki zao za msingi.
Jana tuliona pia jinsi ambavyo wananchi hawana ufahamu wa wapi waende wanapokutana na migogoro, lakini tuliona jinsi ambavyo unaweza kutatua migogoro, lakini jinsi ambavyo unaweza kufuata hatua zipi ili uweze kufika kupata haki zako. Kwa hiyo jana tulijifunza mambo mengi, lakini nje na hayo niseme tu kwamba zile hatua zile ambazo za kufuata wakati unakutana na kesi wananchi hawazijui. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunawaelekeza wapi pa kwenda ili kupata ufumbuzi wa jambo lako. Asante sana.
Kumbe na mimi nina haki kama mama, kwa sababu jana tumefundishwa kabisa kwamba mwenyekiti wa kijiji hana haki ya kuandikisha kitu chochote anayeuzwa. Kwa hiyo mimi nimejifunza kabisa kwamba mwenyekiti anasimamia tu mambo ya ambayo ya kijiji, lakini hana haki ya kuandikisha kama inauzwa shamba, kama inauzwa eneo, hana haki ya kusimamia kuandikisha kwamba inauzwa. Kwa hiyo na mimi nimejifunza jana kwamba sio msimamizi ya kuuza ardhi mwenyekiti.
Nilijifunza jana swala la ushirikishwaji na nilifurahia sana baada ya kuona paralegals wengi na uwakilishi wa hii hapa kuweza kukumbushiwa zaidi ya mambo ya biashara pamoja na haki za binadamu. Kwa hiyo niliweza kujifunza, lakini zaidi niliweza kujifunza aina za ardhi ambayo kuna ardhi ya kijiji, ardhi ya hifadhi na ardhi ya jumla. Lakini pia nilijifunza swala la utatuzi wa migogoro ambayo tuliona kwamba kuna ile ambayo inaunganisha mabaraza ya ardhi ya vijiji, kata, wilaya na mahakama. Lakini pia tuliona kwamba kuna mahakama za rufaa na mahakama moja kwa moja. Kwa hiyo niliona kwenye utatuzi wa migogoro kwamba ni sehemu ya sisi kujifunza, lakini nilijifunza zaidi kwamba kuna nafasi pia ya kuangalia bidhaa zinapokuwa zinatengenezwa tuweze kuziona pia kwamba je, zina TBS na haki yake ikoje kwa yule mtumiaji. Kwa hiyo nimejifunza kwamba pamoja na kusimamia haki za watu, lakini hata haki za mtumiaji kama imetengenezwa kwa ubora unaostahili.
Asante. Haki gani ambazo za binadamu zinavyovunjwa Lakini pia nimepata kujua fidia, namna ya kufidia watu wanapotwaliwa maeneo yao, kama wanataka fidia wanapita wapi na vielelezo gani wanatakiwa wawepo navyo ili waweze kupata stahiki zao za fidia, na ni kwa wakati gani ambapo wanatakiwa wapate fidia. Tumesikia ndani ya miezi 6 inatakiwa fidia iwe imeshalipwa. Lakini pia nimepata kujua kwamba kuna watu ambao wakitwaliwa maeneo yao wanakuwa na hawajui pa kwenda. Kwa hiyo sisi kama jamii au kama CSOs tunaweza tukasaidia kuwaelekeza jamii waweze kujua wapi waende, lakini pia kuwatoa hofu, maana kuna watu wanaogopa kutoa malalamiko yao wakihofia labda kuna taasisi fulani au mwekezaji anaweza akawagandamiza kwa sababu yeye ana pesa, wakashindwa kusikilizwa malalamiko yao au changamoto zao. Kwa hiyo pia nimepata kujua kwamba elimu pia katika jamii bado hawajui kwamba wakiwa na changamoto wapeleke wapi, haki zao ni zipi na namna gani ya kupata haki. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kwenda kuwaelekeza, kupaza sauti zao, kuwaelekeza pia na kuwapa elimu, kuwafunulia waweze kuyajua haya yote.
Hiki ambayo mtu anapaswa kuipata pale ardhi ambayo alikuwa anaimiliki inapotwaliwa. Kwa hiyo tuhakikishe pia kwamba tukasema pia kwamba swala zima kuhusu fidia lazima ushirikishwaji wa kina kwanza ufanyike kwa yule mtu ambaye analengwa kufidiwa kwenye ardhi yake, na tukajifunza pia tukapata case study nzuri sana jana kwamba mahali fulani serikali iliwafidia wananchi hata zaidi ya kile walichokuwa nacho, ili pia kuweza kuboresha maisha ya hapo. Lakini pia baada ya kipindi hiki cha jana tulitoka pia tukaingia pia kuzungumza na wanajamii, tukasikia wanajamii wengi wanazungumza maoni yao kuhusiana na swala zima la ardhi. Tukaona pia kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya ya sana sana kuzungumza na viongozi wetu kwenye mitaa yetu na vijiji vyetu kule tunakotoka kuhusiana na masuala ya umiliki wa ardhi kwa wananchi, ili pia kuweza kuepukana na migogoro. Lakini pia na swala zima la hatimiliki pia wananchi wengi walikuwa wameonekana pia kwamba hawana uelewa wa kutosha namna gani ya kuweza kupata hatimiliki. Kwa hiyo pia tulitoa elimu ya namna hiyo. Asante tu.
Wewe ni mpangaji, mwenye nyumba akisema nitabomoa nyumba ya miezi 6, lazima ukubaliane. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nadhani wananchi wakipewa elimu, kama wenzetu mashirika yaliyotoa elimu kwenye mradi wa EACOP, wale watu waliweza kurekebisha vitu kutokana na wale wananchi walipokuwa wanasema hapana hapa, hapana hapa. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwamba tukisimama tukasimamia kile tunachokiamini, kuna vitu vinaweza vikabadilika, si ndio? Kama walikuwa na uwezo wa kukwepesha bomba likapita pembeni likapiga kona likaenda likanyooka, kuna vitu vingi ambavyo tukikaa kwa pamoja tukawa tunaelewa kile kitu kinachofanyika, bado vinaweza vikabadilika na uwekezaji ukawa ni uwekezaji wa tija.
Asante. Baada ya kufanya utafiti mwaka 2022 na 23 katika mkoa wa Manyara, hususani kwa jamii za wafugaji ambao wanapitiwa na bomba la mafuta, tulibaini kwamba kuna ombo la uelewa wa wananchi katika upande wa sheria zinazohusiana na utoaji wa ardhi pamoja na ufikiwaji wa nafuu za kisheria. Hivyo basi leo hii tunaenda kutatua changamoto hii kwa kukutana na makundi mbalimbali katika jamii, hususani wasaidizi wa kisheria, ili kuweza kuwajengea uwezo ambao watautumia kwa ajili ya kwenda kuisaidia jamii ambayo inapitiwa na bomba hili kuweza haki zao za msingi zinazotokana na utoaji wa ardhi na ufikiwaji wa nafuu za kisheria.